Nilikushakutaja Mheshimiwa Dr. Mary Michael Nagu na atafuatiwa na Mheshimiwa Rhoda Edward Kunchela.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa, lakini na mimi nikupongeze kama wengine, na mimi naye kufahamu muda mwingi umeongoza bunge hili kwa umahiri mkubwa. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kutoa kipaumbele kwa maji, na sasa tunaona kutokana na korona jinsi maji itakavyotusaidia kama tutayatumia vizuri, na pale ambapo hayapo mjue kuna shida kubwa sana. Nampongeza waziri wetu, anajitahidi, muda aliokaa ni mfupi na ametembea sana, na ni kweli kwamba kuna wengine hawana maji, lakini sio wewe peke yako, pamoja na naibu katibu mkuu ametoka Hanang juzi, namshukuru sana, na wengine wote katika wizara hiyo. Nawashukuru sana vile vile viongozi katika wilaya yangu, tunashirikiana nao vizuri, wilaya ambayo maji ni kidogo sana, na vile vile niwashukuru sana wana Hanang kwa kuwa na ushirikiano na mapenzi makubwa na mbunge wao mimi, na Mungu awajalie sana tuende vizuri na tuendelee vizuri pamoja na wao. Nawashukuru wabunge, tumeshirikiana sana. Najua maji ni tatizo kubwa kwa Hanang. Maji ni uhai kama walivyosema wengine, maji ni maendeleo, maji ni biashara vile vile, lakini maji ni siasa vile vile. Ninaomba sana waziri uone kule ambako kuna matatizo makubwa unayaendea, hasa kwa ugonjwa huu wa korona. Wilaya yangu ni wilaya moja ambayo ina matatizo makubwa ya maji. Mpaka sasa tuna 57% ya maji. Ninaombeni sana, na ninajua serikali inajitahidi sana. 2005 tulikuwa na visima 8, 2010 tulikuwa na 36, 2015 tuna 44 na 2020 takriban 75. Kwa hiyo utaona kwamba serikali inajitahidi, lakini wilaya ambayo haina mito, haina maziwa. Lakini nashukuru sana, tuna ziwa moja la Basotu ambayo sasa tumeanza kutoa maji kwenda vijijini, ingawa wananchi wanaogopa Mungu kule atakasirika, lakini naona wananchi wetu wamepewa elimu, wameelewa. Nataka niseme kwamba ndugu zangu, ni kata 12 tu kati ya 33 ambazo zina maji. Naomba tuendelee. Mwaka huu unaoisha tumejitahidi sana kupata maji ya Katesh, lakini mpaka sasa hatujapata. Waziri, naomba wahimize wale wenye jukumu hili, Katesh makao makuu ya Hanang yapate maji. Lakini vile vile ninaomba maeneo ambayo yalijaribiwa mpaka sasa hayana maji kama Gehandu, na vile vile tuna Lalaji, tuna Dumbeta, tuna Gidahababieg, tuna maeneo mengi ambayo Gaulol ambayo hayana maji jamani, na tumejaribu kuyachimba pale ni Rift Valley. Kwa hiyo muwe mnatuletea mashine zinazoweza kwenda mbali, zile ambazo zinaenda hapa karibu hatuwezi kupata maji. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana, sisi tuna visima vya sola, lakini kwa sababu wilaya ya Hanang ni baridi, kwa hiyo mara nyingi sana maji hayapatikani. Tufikishe umeme kule kwenye hivyo visima ili watu waweze kupata maji. Na vile vile naomba niwape mfano wa Matangarimo pamoja na Kwachele, hamna maji, lakini tumejaribu hata makorongo yale yanapopitisha maji tumeweka makinga maji, na sasa tuna maji mengi na hata wanalima mboga na mambo mengine. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana maji ya Endasak yamepatikana, lakini ya vijiji vingine vinavyozunguka Endasak hayajapatikana. Na vile vile Masakta walipangiwa bilioni 1.3 na Endasak bilioni 1.5, Katesh bilioni 2.5. Ninaomba hela hizo zitumike vizuri ili maeneo yale ambayo yana watu wengi na ambayo hayana maji yaweze kupata maji. Tumepangiwa bilioni 2.6 kwa wilaya ya Hanang, ni kidogo sana. Naishukuru serikali kwamba tumepangiwa hiyo, lakini kwa kweli kwa matatizo na changamoto, na nimewaambia tumepata 57%, muangalie kama mnaweza mkaongeza hela kwa ajili ya maeneo ambayo yana matatizo makubwa, hasa ukizingatia ugonjwa huu ambao utaumiza watu.
Ninakushukuru Spika, tuendelee kwa ushirikiano mkubwa. Wewe ni mtu ambaye tunapaswa kukuiga. Ulinikuta nikiwa mbunge wa viti maalum na wewe ukaanza kuwa mbunge wa jimbo, baadaye nyuma yako mimi nikawa mbunge wa jimbo. Kwa hiyo naomba tusaidiane ili tuendelee na ubunge wetu, tufikishe mahali tukiwa na wanarais wetu na watu wetu waweze kupata maendeleo zaidi. Mungu awabariki wabunge, Mungu akubariki wewe, Mungu ambariki rais wetu, na sisi wote kwa pamoja tuweze kupita kwa usalama. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Mary Michael Nagu kwa dua zako, tunasema amina.